Faza kidogo na swali moja dogo, nadhani wewe ni shabiki wa Simba.
Naam.
Nimekukuta kwenye tawi la Simba. Clatous Chama mechi iliyopita ya Al Ahly pamoja na Yanga aliwaka sana, alikuwa yeye tuseme wengi walimuona kama man of the match. Leo tunaona kama mpira ulimkataa hivi. Kwa upande wako unahisi ni nini kilitokea katika mechi ya leo? Alikuwa na hofu zaidi au nini kiliingilia katikati?
Unajua mechi kama zile zina pressure kubwa. Na matokeo tuliokuwa tumeyapata hapa kama nyumbani yalikuwa sio rafiki kwetu. Kwa hiyo Chama kama ni mchezaji ambaye naye ni professional, anajua ile michezo. Umeona bwana? Ameingia pale akiwa naye pressure nayo iko juu. Kwanza akiwaza matokeo ya nyumbani sio mazuri, alafu hapa tulipo tupo ugenini. Kwa hiyo akawa anacheza na pressure. Kuna kipindi pressure inapoa, kipindi pressure inafanyaje? Inapanda. Ule mchezo ukamshinda. Akaonekana hayuko vizuri pale.
Akaonekana hayuko vizuri.
Hayuko vizuri.
Wewe nani leo umehisi labda ni man of the match kwa upande wako wewe, kana kwamba ungesema kwamba labda angetolewa katikati ukaona kocha hajafanya vizuri hapa, kwa sababu huyu mtu ni kiungo kimoja kikubwa sana kwa siku ya leo, hasa kwa mechi ngumu kama ya leo?
Mechi ya leo aliocheza kidogo, ambaye tumemuona kidogo amejitahidi, na hata hapa Dar es Salaam alileta usumbufu kidogo. Mtibazokiza alikuwa anachelewesha tu kutoa pasi. Mipira ilikuwa ikifika kwake ana ule anao, lakini kama angekuwa anawahisha kutoa pasi tungeweza kupata matokeo labda tofauti na haya tuliyopata leo.
Majirani zenu wanasema kwamba, walisema, kwa sababu nilizungumza nao jana juzi na majuzi, ndugu zetu wanaenda kututia tu aibu, tunajua kitakachotokea huko na yametokea haya yaliyotokea, unawaambiaje?
Majirani zetu wao siku zote mazuri yetu huwa hawayapendi.
Lakini nyinyi mnayapenda mama.
Sisi tunayapenda. Matokeo bado kwa Simba bado wanacheza mpira. Kwanza mpira wanaocheza Simba na wanaocheza Yanga ni vitu viwili tofauti. Wao Simba wanacheza mpira, tunawaiga wenzetu wa Ulaya. Wao wanacheza mpira vurugu vurugu, sisi tunacheza mpira wa kisomi. Kwa hiyo wao waache wabeze, sisi tunacheza mpira wa kisomi na unaonekana duniani.
Lakini katikati hapa inavyosemekana mlikuwa mkishinda, hata mnaweza mkashinda tatu, lakini mnakuwa hamuna furaha na ushindi wenu kutokana na mpira wenu. Kwa mujibu wao wanasema mpira wenu ulikuwa mbovu kuliko wao. Wao walikuwa na mpira unaitwa pira biriani, nyinyi mpira wenu mlikuwa mnatamani sana mcheze kama wao walivyocheza. Alikuwa ikaleta shauku pale kwamba kocha hivi anatubadilishia mchezo, sisi tushazoea mchezo wetu hivi. Ni kweli mlikuwa mnahitaji zaidi pira biriani kuliko matokeo, kuliko point tatu?
Unajua kila msimu una mwanzo wake. Simba kila msimu wana mwanzo, wanaanza msimu, wanaanza tofauti na msimu uliopita. Msimu walioanzia mwaka jana na waliokuja nao msimu huu ukawa uko tofauti. Sijui unanielewa bwana. Kwa hiyo Simba bado wana matengenezo machache machache tu, lakini huwezi kuwafananisha na hawa wenzetu Utopolo.
Anasema huwezi kuwafananisha na hawa wenzetu Utopolo. Utopolo ambaye unawaita wewe sio mimi. Sasa hivi tunavyozungumza wapo kileleni, na nyinyi mnarudi hapa kwetu kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa. Wewe bado unahisi utawashusha pale kileleni ambapo wale jamaa zenu au rafiki zenu au majirani zenu dabi ya Kariakoo pale juu ambapo walipokuwepo?
Wale bwana tunawashusha bila wasiwasi. Wao wajipange, wakae kileleni kwa muda, tunarudi Simba kama Simba, na tunajua mwaka huu lazima tufanye makubwa zaidi ya haya wanayoyaona.
Nini kinakufanya ujiamini namna hiyo? Maana tumeona nao Yanga sasa hivi si haba, timu yao nzuri, inafanya vizuri na sawa, inapanda inashuka, inapanda inashuka, lakini tunaona sasa hivi wamekaa kileleni na wameniahidi hawatoshuka. Wewe kinachokufanya ujiamini zaidi kusema kwamba narudi katika sehemu yangu kitu gani?
Mipango yetu Simba na viongozi wetu na kocha wetu, pamoja na kuwa watu wengine ambao wana ule ushabiki wa juu juu sio wa ndani, wanambeza kocha, lakini kocha ni mtu wa mipango mizuri sana katika mpira. Ni mtu ambaye anaisoma mechi, anaijua mechi kwamba mechi hii nikaicheze vipi na mechi hii niingie vipi, na tufanye mazuri kwa kocha yule yule ambao wao wanatutia moto sisi tumchukie yule kocha, lakini wanamjua yule kocha wao wenyewe kwamba yukoje. Kwa hiyo mipango yetu sisi ni ubingwa, sio jambo jingine.
Na una imani mwaka huu unachukua?
Bila shaka.
Ndio inakuja Simba Sports Club.
Naam.
Kabisa.
Bila shaka.
Bwana anasema bila shaka mwaka huu Simba Sports Club wanaichukua ndoo. Ndugu yangu, anachoongea Faza hapo, mwaka huu mnachukua ndoo. Maana mmetoka huko sasa hivi mnarudi kwetu kwenye majukumu ya kitaifa.
Wewe unaona ni kweli kwa mchezo ambao mnaucheza mnakidhi kwenye mahitaji ya Yanga pale?
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi kabisa kwamba tunachukua ndio msimu huu bila mashaka.
Mnachukua ndoo huu? Kwa umeona nini mpaka unasema mnachukua ndoo?
Unajua kawaida mpira siku zote ni vitu ambavyo vinajionyesha vyenyewe, havina kusema labda kutafuta. Maana mchezo ni upo hadharani. Kwa na imani sisi tunachukua. Hiyo haina matatizo kabisa.
Leo mlipocheza pale mlikuwa na matumaini baada ya kushinda lile goli moja, maana nyinyi ndio mlianza kuongoza goli.
Naam.
Sasa nini kilitokea? Uzembe gani ambao ulifanyika aliyakuwa paka jamaa wakarudisha pale? Wewe unaona nini kilifanyika? Nyuma au pale katikati au mbele? Kuna uzembe pale ulifanyika. Ni uzembe upi ambao wewe unahisi kuna kitu kimetokea pale paka ikapelekea wale kurudisha goli na ikawatoa mchezoni?
Ni kweli mistake. Unajua kawaida mpira ni mchezo wa makosa. Na tumefanya makosa, wametumia.
Mmefanya makosa, wametumia.
Wametumia.
Wewe sasa unahisi kama kwa mfano ungepewa nafasi, fursa ya kumshauri Robertinho kwenye mechi ngumu yoyote ambayo mbele itakayokuja, ungepata nafasi hiyo, ungemshauri kitu gani?
Mimi ningepata nafasi hiyo, unajua kama nafasi ya leo, nikizungumzia mpira leo kwa kuingiza mfumo wa mabadiliko, yani angefanya mapema zaidi. Pale katikati tulikuwa tumezidiwa viungo, yani viungo ndio kwa tatizo. Na imani ingekuwa amefanya sabuni mapema viungo, angemuingiza Kanut nani huyu Msamilu, mimi na imani ingekuwa vizuri zaidi.
Wewe unahisi asingeanza John Raphael Bocco, inawezekana matokeo mazuri yangepatikana zaidi?
Yani kwa Bocco, ukizungumza Bocco kwa upande wangu mimi, yani kwa upande mimi anipishi kidogo, sababu umri nao unakamata nafasi yake.
Umri nao unakamata.
Na unakamata nafasi yake.
Unamaanisha uzito na nini? Kuna yani kocha amemwamini, lakini mashabiki nyinyi bado mnamwangalia kwa jicho la tatu zaidi.
Ni kweli kocha amemwamini, lakini sisi mashabiki wote tukiangalia ndio wote tunajua zaidi wakati mwingine. Yani kuanzia kwa uzee wake alikuwa na yeye, mimi nazungumzia uzee. Ilikuwa ni mapema tu kumfanyia, hata mwanzo asingeanza leo, ibidi aanze Jen Baike, ilikuwa kibosi kabisa, au Moses Phiri ilikuwa safi kabisa.
Wanasema katika matatizo kama ni marafiki mmeshibana zaidi, basi mpendane kwenye shida na raha. Ndugu yangu, naamini Simba wangerudi kifua mbele, mngejaa kibao pale airport mkaenda kuwapokea. Sasa hivi Simba wanarudi, hawajapata ushindi na hawajapata lile lengo ambalo walikuwa wanalihitaji kule. Mtaenda kuwapokea kama mlivyoniahidi kule au hali itabadilika kidogo?
Sawa, nashukuru Mungu kwa tutaenda kuwapokea ndugu zetu wa Mudi salama, mtoka kupambana.
Mtaenda kuwapokea.
Tutaenda kuwapokea ndugu zetu, tutawakaribisha, tutakaa nao vizuri na hatuna imani tunayo kwa sababu bado michuano ipo na bado tupo klabu bingwa. Sawa, hili ni kosa dogo tulilofanyika. Sawa, tumetoka, ila tu kwa mimi napendekeza kwamba viongozi wa Simba Sport Club, naomba kwamba katika mbavu mbili za kushoto na kulia ipatikane japo katika dirisha dogo, ipatikane japo wachezaji wa kimataifa wawili baina ya namba 3 na namba 2 ili kuwasaidia wale ndugu zetu baina Shomari Kapombe na Tshabalala. Unaona hizi ndio mbavu kidogo ndio zinasababisha mpaka hata magoli yote yaliyopita na maana chochote yote mbavuni. Hilo ni naomba mimi kwa wao wanahitaji usaidizi kwa sababu na Tshabalala.
Wanahitaji usaidizi. Shomari Kapombe na Shabalala.
Hao ndio wanahitaji usaidizi zaidi kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana.
Kwako leo kwa mfano ningekuuliza umchague man of the match kwako leo, alikuwa unaona kabisa alikuwa anafika pale ambapo wewe unahitaji. Mchezaji gani ungeweza kumchagua?
Kwa mimi kwa pale ni Saido tu, kwa sababu Saido ndo alisababisha mpaka kufikia kupatikana ile goli, kwa sababu kwanza katika dakika za mwisho alikuwa kama ni kama alikasema kama alikuwa na baridi hivi. Kwa hiyo kumbe nimesuka, ndo akawa anafanya kazi zake kwa ufasaha vizuri zaidi kutoka pembeni na akawa anawaburuza huko ili kurudi kati.
Bwana jamaa ameongea fact sana kwenye tawi kubwa kabisa la Simba Sports Club maeneo ya Mbande Kisewe. Kumbuka kabisa usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nyuma ya kamera tulikuwa na Chris Pacha, pacha wangu kabisa wa karibu kabisa. Thanks a lot Mashushu TV, MTV kubwa kabisa. Bwana, imeisha hiyo. Tuangalie kesho tunaamka na nini, tunaamka na lipi. Shukrani sana.